Moyo wako wote mtumaini Bwana, tumaini Bwana. Sikiliza nikwambie, labda umeona mazingira yamekuwa magumu, umeanza kuliondoa tumaini lako kwa Bwana, lakini leo neno la Bwana linasema ni saa ya kuyarudisha matumaini yako yote kwa Bwana. Endelea kumwamini Bwana, endelea kumtegemea Bwana. Sikiliza nikwambie, kama shida zinakupiga zikupige, lakini umemtumainia Bwana. Zikupige, umemtumainia Bwana. Zikupige, zikugeuze tena, bado umemtumainia Bwana. Anasema mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Wako ambao watu bado wanazitegemea akili zao, lakini leo Bwana anasema mtumainie yeye peke yake. Tumainie Bwana, tumainie Bwana, wala usizitegemee akili zako, usizitegemee akili zako, usizitegemee akili zako. Sema kwenye ile Yeremia sura ya 29 pale anasema, nayajua mawazo niwawaziayo ni mawazo ya amani, ili niwape matumaini katika siku zenu za baadaye. Sikiliza, lipo tumaini, lipo tumaini kwa ajili yako. Wacha kukata tamaa, wacha kulia, wacha kuomboleza, wacha kuona haiwezekani. Rudisha tumaini lako kwa Bwana. Anasema umkiri yeye katika njia zako, amini moyoni mwako na umkiri yeye. Endelea kumkiri, sema inawezekana, inawezekana, inawezekana. Mazingira anasema haiwezekani, wewe unasema inawezekana. Wenzako anasema haiwezekani, unasema inawezekana. Wanasema muda umeisha, waambie haujaisha. Wanasema hapo ni mwisho, waambie ni mwanzo. Waambie lipo tumaini, ninamtumainia Bwana, na amethibitisha ya kwamba wamtumainio yeye ni kama mlima Sayuni. Jamani, haleluya!